Gen Men.
Let's go!
Do it for the many.
Ni huko Glendale, Arizona nchini Marekani siku ya Jumapili ya wiki hii tarehe 12 mwezi Februari, tamasha la Super Bowl Halftime Show litafanyika and msanii Rihanna kwa mara ya kwanza kupanda on stage ikiwa ni takriban miaka 7 imekwisha kupita bila kufanya hivyo, yani kujihusisha na masuala ya kimuziki kwa kuhusu on stage kama mtumbuizaji, na nitakusogezea kila kitu ambacho kitatokea ama atakifanya kwenye tamasha hilo and kitu positive sasa kuelekea ufanyikaji wa tamasha hili. Rihanna amefanyiwa interview na Complex na kuzungumza mambo mbalimbali, jinsi ambavyo amejiandaa na show, set ambazo zitahusu na mambo mengine ya muhimu ambayo yanahusiana yeye kama mwanamuziki. And kitu kingine ambacho ni positive nahitaji kushare nawe hapa, alipoulizwa kuwa amejisikiaje kuweza kupata gig kubwa kama hii, na ukizingatia licha kuwa ni msanii lakini tayari kwa sasa ana majukumu kama mama, na yeye mwenyewe akasema hivi: unapokuwa mama kuna vitu vingi ambavyo vinatokea, lakini kuna muda ambao unajihisi kabisa unaweza kufanya kitu chochote kwenye ulimwengu huu, na tamasha la Super Bowl Halftime Show ni tamasha kubwa sana ambalo ni kama alama, kwa sababu ukizingatia ni muda mrefu, takriban miaka 7 sijahusu on stage kwa kutumbuiza. So hili kwangu nalichukulia kama changamoto na ni kitu muhimu sana kwangu kufanya hivi, yani kutumbuiza kwenye tamasha hili kwa mwaka huu, na ni muhimu pia kuchukua jukumu hili, lakini pia hata mtoto wangu wa kiume kuweza kuona nikifanya hivi. Msikie hiki ambacho nakisema hapa Rihanna. Hapa ni SnS Management.
I was like, you sure? Like I'm 3 months postpartum. Like, should I be making major decisions like this right now? Like, I might regret this. But when you become a mom, there's something that just happens where you feel like you could take on the world, you can do anything, and the Super Bowl is one of the biggest stages in the world. So as scary as that was, because I haven't been on stage in 7 years, there's something exhilarating about the challenge of it all. And it's important for me to do this this year. It's important for representation. It's important for my son to see that.
It is.
Again this year.